Watu wa Mungu, leo nataka nikufundishe mitazamo itakayoweza kukufanya uweze kufanikiwa. Ufanikiwe kwa namna gani katika vipawa vya Yesu Kristo. Mungu anapokuita au anapokupa vipawa au utake kupata neema isiyo ya kawaida, zingatia haya mambo, utasaidika. Cha kwanza, jinyenyekeze chini ya miguu ya Yesu Kristo, Mathayo 5:5. Lakini pia jiweke wakfu daima, ishi maisha matakatifu, Waibrania 12:4. Lakini tatu, jifunze kukimbia dhambi. Kimbia dhambi. Maisha ya dhambi hayatakusaidia, Wakorinto wa kwanza 6:18 mpaka 20. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vitakusaidia, vitakuimarisha, vitabadilisha mtazamo wa maisha yako na vitaweza kukuongoza ili ufanikiwe kwenye kila njia unayoichagua. Safari ya maisha ya watu wengi leo hawapati matokeo, wameishi maisha ya mashaka, hawamuoni Mungu, hawatembei katika utukufu, hawafanyi mambo makubwa. Ni kwa sababu wameleta kiburi, majivuno na kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Hawajinyenyekezi tena chini ya miguu ya Yesu, hawajiweki wakfu kuishi maisha matakatifu na hawazikimbii dhambi. Wewe unapofanya haya, usiogope, ndipo utaona matokeo. In Jesus name. Amen. Shalom.